Wazazi ni wakali na sisi tunawaogopa. Hiyo si kauli yangu, ni kauli ya vijana wengi ambao wametimu umri ambapo wamebalehe, na mara nyingi huwa wanajiondoa katika uhusiano wa karibu na wazazi wao. Uhusiano wao ule ambao walikuwa nao wakiwa na umri mdogo unakuwa unabadilika, tabia pia zinabadilika, mienendo yao pia inabadilika, na mara nyingi pia wazazi wamesikika wakisema kwamba vijana hawasikii, huyu kijana anakosa kuniheshimu. Ni mambo ambayo tutakuwa tunayajadili leo katika taarifa kuu, mada ikiwa ni malezi ya vijana waliobalehe. Naitwa Fiona Kenga na unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya rafa 20374 na katika mitandao yetu ya kijamii ambayo ni Facebook na Twitter utakuwa unatupata at Look Up TV. Na leo katika show yangu niko nao wageni ambao nitaweza kuwatambulisha. Aliyekaa kando yangu ni Francis Waweru ambaye leo atakuwa anatupatia taswira ni kwa nini na vijana wanabadili tabia, wanabadili mienendo wanapobalehe, na pia vile vile changamoto zinazowakumba hao kama vijana. Aliyekaa kando yake ni mshauri nasaha, jina lake ni Pascalia Maingi, lakini kuna wengi ambao wanamuita Pasi. Karibuni kwenye show.
Asante sana.
Asante Fiona.
Na siku ya leo tunataka kuongelea kuhusu malezi ya vijana waliobalehe, na tutaanza mwanzo na Francis. Francis, ningependa utuambie ni nini husumbua vijana, ni kitu gani ambacho kinawafanya vijana wanapobalehe, wanapofika ile umri wa teenagers wanakuwa very rebellious, hawataki kusikiza wazazi wao, ama ni wazazi ndio hawataki kuwasikiza? Ehe.
Inalingana na kama ni wazazi na kama ni sisi, juu kuna kategori mbili, kuna ya mzazi na yangu.
Naam.
Unapata nini kama mimi nakuwa so na develop huko ndani na si sasa nakuwa mtu mkubwa na nakuwa na hisia, so wakati mwingine unapata kuwa una date, lakini mzazi anaona hiyo si halali, nini hufai kudate at that time.
Naam. Hufai kudate. Ehe.
So unapata like for most of the times mnatofautiana hapo sana, juu sasa lazima udate, juu sasa uko na hisia na una feel ni lazima udate.
Tofautiana, ehe.
So yeye na ana maono mengine anaona haufai, so mnakuwa na utofauti huo sana ya mwelewani kamwe.
Ehe. Haufai. Hamuelewani. Na kuna lingine labda lile ambalo zaidi huwafanya vijana hata kujitenga sana na wazazi wao wanapofika katika ule umri wa adolescent.
Ya ukiongelesha wa nini kama wazazi unaona ni kama hawakusikii, kama hawakuelewi yani.
Ehe.
So inabidi ujitenge uende kwa mwanarika nini mwingine mko the same age, umwelezee umwambie yanayokukumba. Juu ukienda kwa mzazi yeye hata nini hata ku understand na hata kujibu nini ile inafaa.
Unasikia hayo Pascalia. Ni wakati ambapo shule zimefungwa, watoto wako nyumbani na wengi wao ni vijana, hususan wale ambao wamebalehe, the teenagers. Umeyasikia yale ambayo yametoka kutoka kwa kijana huyu Francis. Sijui una yapi ya kusema kabla sijakuuliza swali.
Okay, asante sana Fiona.
Karibu.
Kabla sijajibu hilo swali lako, ningependa kufafanua jambo moja. Tunapozungumzia kubalehe ama kwa Kiingereza ni teenager.
Adult.
Huyo si mtu wala, si kijana wala mwanamume, msichana wala mwanamume. Ni stage ambayo mtu anapitia.
Naam.
Ni ile tunayoita katika kisaikolojia, it is a transition stage. Na hii stage ni ile ambayo wanabalehe kimwili, wanabalehe kibiolojia, wanabalehe hata kisaikolojia, wanabalehe kutoka watoto wadogo hadi kuwa legal adults.
Naam.
Kusema legal adults inamaanisha kwamba depending na nchi ile ambao wako wanaweza kusemekana kwamba wamekuwa legal adults wakiwa miaka 16, 18, 21. Sasa jambo lile limekuwa siku hizi ni kwamba World Health Organization, hapo awali tulikuwa tukisema kwamba mtoto huwa anabalehe Kutoka miaka 13 hadi miaka 19, teen age. Lakini wakati huu the World Health Organization imesema kwamba watoto siku hizi huwa wanabalehe kutoka miaka 10 hadi miaka 20. Na katika wakati huo sisi kama wazazi bado huwa tunafikiri kwamba huyu mtoto wa miaka 10 pengine bado ni mchanga sana, mambo anayosema hafai kuwa akisema, mambo anayotenda pengine hafai kuwa akiyasema. Tunasahau kwamba huyu mtoto ashabalehe kiakili, amekuwa mentally capacity ya mental ability yake imekuwa imepanuka sana.
Naam.
Sexually amekuwa zaidi hata kwa miaka 10. Ndio maana hata unaona wasichana kwa miaka, hata vijana miaka 11 unamwona mtu amekuwa mzazi.
Naam.
Kwa hivyo kurudi back to hilo swali lako ambalo ulikuwa umesema, nakubaliana na vile mwanangu hapa amesema, na zaidi ya mambo zaidi ambayo inafanya wazazi na watoto wao wasiweze kusikizana ni kwamba hiyo communication, mawasiliano yao huwa hayako hapo hawako pamoja. Kwa maana kwa mfano nikisema kwamba pengine mtoto amekuwa miaka 11 kwa 12, mzazi anamuona huyu mtoto ni kama ameanza kuwa kichwa kubwa, in quotes, lakini unaanza kumzungumzia kwa vitisho, mbona unafanya, usifanye, usifanye, lakini unasahau kwamba huyu mtoto ungekuwa umeanzia kumzungumzia akiwa pengine miezi michache, mwaka mmoja hivyo, uwe rafiki yake, uweze kumzungumzia kama rafiki. Akija kuwa miaka 10 hivyo, hamna hata nini shida ya kushinda mnapigana hapa na pale, kwa nini unafanya, kwa nini usifanye? Kwa maana huyu mtoto anakuja kwako na kueleza, baba, mama, hiki na kile na kile, na mnaweza kuwasiliana kwa njia ambayo iko laini kabisa.
Lakini Pascalia, ningependa ujibu swali hilo kama mzazi, kwa sababu unajua saa hii unajibu kama mshauri nasaha, which is okay. Lakini sana sana yale ambayo mnayasema nyinyi kama wazazi ni tofauti na yale ambayo mnayafanya wakati ule ambapo mimi nimebalehe na tuko katika nyumba moja, usikuje ndani ya hii nyumba inapofika saa 12. Ukweli Francis?
Yeah.
Unaambiwa sitaki kukuona ukiongea na kijana fulani ama mtu fulani, kwa sababu kuna yale mambo ambayo mnajaribu kuyazuia yasifanyike, na hata unaona wakati mwingi unapozidi kuwa mkali ndo unaona hata kijana anazidi pia kuwa na tabia potofu.
Bado narudi pale kwa mawasiliano.
Naam.
Na nikisema mawasiliano ni kwamba wazazi wengi nikijichukulia mi kama mzazi pia, vile tulivyolelewa, taswira ambazo tumekuwa nazo, zile taboos ambazo tumekuwa nazo zimekuwa zikituonesha kwamba mtoto ambavyo unavyomlea ndivyo atakuwa. Kwa hivyo sisi huwa tunaamini kwamba ukimlea na kiboko ndio atakuwa mzuri. Lakini the more tumekuwa advanced, the more tumeenda shule tukafanya, tumekuja kugundua kwamba jinsi ile tulikuwa tunawalea watoto wetu is not the right way. Kwa maana hawa ni watoto ambao pia wana akili kama sisi. Ndio unaona kwamba siku hizi hata mtoto wa miaka 5 anaweza akakuchallenge wewe kama mzazi, akwambie, "Mom, why are you doing this? Why shouldn't you do this?" Inakuonyesha kwamba we cannot afford kutreat watoto wetu jinsi ile ambavyo tulitreatiwa, jinsi ambavyo tulilelewa. Kwa maana tukifanya hivyo ndio unaona sasa wanaanza kuwa kichwa ngumu. Tunaona ni kama wanakuwa hardcores, lakini si hivyo. It all boils down to nimemleaje huyu mtoto wangu, mawasiliano yetu pamoja na mtoto yako vipi?
Na Francis, nataka kuuliza swali. Kabla tukuje pale ambapo ni mambo gani ambayo mzazi anaweza fanya tofauti, ningependa kuuliza, influence mara nyingi huchangia katika tabia zenu kubadilika. Ni nini haswa ambacho kinawafanya inapofika ile teenagehood mnakuwa ni watu ambao hamuwezi mkaambilika, mkasikiza yale ambayo mnaambi? Ni nini sana sana huchangia tabia kama hizo?
Sana sana unaona kuna watu wa rika yako na mmekuwa mkikaa na wao. So unapata kuna mtu amenawili nini mbele yako na amechange kukuliko.
So ukikaa hapo anakuwa rebellious hivi. So anakuuliza, "Mbona wewe ukai kama sisi, ufanye kama sisi, uvuti sigara kama sisi?" Saa hiyo mambo hiyo yote sasa, na hutaki uonekane we ni mtoto nini tofauti na wao.
Uko tofauti.
So unajipata usha adapt to their behaviors. So unaanza kuwa na kampani mbaya, unaanza kufanya mambo mbaya juu ya hiyo peer pressure.
Na labda wewe kama your personal experience, ushawahi ukiwa katika hiyo kubalehe, labda ulishawahi kukuwa na msukumo rika, peer pressure ya kufanya kitu, labda unaweza tueleza kama nini?
Ilikuwa nayo ya kudate juu watu under date, lakini wewe uko single.
Uko single.
So watu wanaweza, "Ah, uko normal wewe," ama "What is happening to you?" So unapata at times uko na hiyo nini, the pressure ya kudate, unaona? So unapewa nini, the pressure na wengine, mbona udate, yani uko normal, ni kama uko kama sisi, you should start dating.
Pressure.
So hizo mambo unapatana na hiyo pressure sana.
Na labda kuna vile ambavyo uliweza ku overcome hiyo challenge, hiyo changamoto?
Yeah.
Ulifanya nini?
Sasa mimi nimelelewa kwa kanisa na najua na dating za nini za teenagers haziend up nini vizuri, unapata kuna magonjwa, nini umepea mtoto wa nini ball, mimba.
Vizuri. Mtu mimba.
So mimi kwangu niliavoid yoyote juu sitaki end up to kuwa kitu mbaya, alafu I should concentrate on my studies first juu nasoma bado. So ikishika nini masomo na kudate hazitapelekana vizuri. So I had to choose one, ani kusoma na kuconcentrate na nini na kimaisha, si kudate. Yeah.
Kwa sasa Pascalia, kuna 21% ya watoto ama wasichana ambao wako katika umri ambao wamebalehe wamepata ujauzito wa mapema. Sasa kama alivyoongelelea swala hili Francis, ni vipi ambavyo vijana wanaweza kuwa wazi na wazazi wao? Na ninapoongelea vijana ongelea wasichana na wavulana. Wanaweza kuwa wazi na wazazi wao iwapo wamefanya kosa ama wametenda kitendo ambacho si halali, anaweza kuja kukufungulia roho, kukuambia, kwa sababu wengi hawafungui roho, wanaogopa.
Na kuelewa kabisa Fiona. Changamoto ambao ni kubwa katika mawasiliano ya vijana na wazazi wao ni kwamba ni kama watoto wanawaogopa wazazi wao, na sababu ambao wanawaogopa watoto wao ni jinsi ile wamewalelea kutoka wawe watoto wachanga. Watoto pia wakiangalia the dysfunctionalities ambazo zinaendelea kwa nyumba yao. Tuseme pengine baba anasema usifanye hiki na usifanye kile, na kile ambacho anakuambia usifanye ndicho hicho hicho ambacho anafanya. Kwa mfano anakuambia nisikuone unakunywa sigara, nisikuone unalewa, na yeye mwenyewe yuaja nyumbani amelewa, yuaja nyumbani anavuta sigara. So example ile ambao sisi kama wazazi tunawapatia watoto wetu ndio watoto pia wanachukulia. Alafu pia pana jambo lingine ni kwamba watoto wakibalehe, wale wasichana wawe wavulana, huwa wanataka kukuwa associated na watu ambao ni warika, ambao ni a bit more mature than them, kwa maana wanaamini kwamba sitaki kuonekana na mtu wa rika yangu, hatutakuwa tunaonekana tumemature.
Mvulana.
Nataka mtu ambaye yuko na rika a bit more mature than mimi, kwa maana nita learn more than that. Hapa ndipo napo peer pressure inaingilia, kwa maana peer pressure by the way ni kitu very strong kwa watoto wa hii rika ya kubalehe, kwa maana wanapofika huu umri wanataka kuwa associated na vitu ambavyo wanaona kwa social media, wanaviona kwa internet, wanataka kuwa kama hao watu, wanataka kama tuseme kwa mfano kwa darasa vile amesema, wengine wana date, yeye peke yake ndio ya date. So anajiuliza, why can't I do that? Alafu saa akishaenda nyumbani akianza hizo tabia, mzazi anaona huyu amekuwa kichwa ngumu, nilipompeleka boarding pengine ndio alienda akapata tabia mbaya. Wala si hivyo. Katika huu umri, hiyo peer pressure is stronger than pressure ya wazazi, na wazazi ni kama wako hands off, kwa maana hawa watoto wanataka kuwa connected to their peers, lakini si wazazi wao. Kwa hivyo sisi, jukumu la mzazi, kama mimi kama mzazi, back ninarudia kwa ile malezi, nimemleaje huyu mtoto wangu? Kwa maana Ikiwa nimemlea huyu mtoto in a way that anaweza kuja kwangu aufungue moyo wake aniambie, "Mum, nimeona huyu kijana ananiangalia na mimi I think I'm interested in him." We can start a conversation kutoka hapo. Nimuulize, "What do you find in the guy? What is it do you understand about kuwa na boyfriend au girlfriend?" Lakini kama hatuna huo uhusiano, nini, you're too young, hawezi kuwa na boyfriend, hawezi kuwa na girlfriend, nisisikie unafanya hiki na kile na kile. So in a nutshell, the buck stops na sisi wazazi. Kwa maana sisi wazazi unfortunately tunataka kulea watoto wetu jinsi ile tulilelewa, na pengine vile tulilelewa haiambatani na wakati huu ambao tunaishi. Na no wonder unaona vile umeniambia wasichana wengi wako na mimba. Hawa wasichana jambo la kwanza la kujiuliza ni kwamba parents, especially role ya mzazi, ya baba katika hiyo familia ilikuwaje? Kwa maana wasichana wengi, when you don't get hiyo affirmation, hiyo validation ya baba mzazi, unataka kuitafuta mahali pengine, na hapo mahali pengine could be anywhere, a man or a young boy. Na ukishapata hiyo validation yake, you will do chochote kile anataka anakuambia. Kisa na sababu, you think in your mind you're trying to please your dad. Kwa hivyo the buck still falls na sisi wazazi. Tuna jukumu kubwa sana ya kulea hawa watoto wetu in a way that we are able to communicate, in a way that tunaweza wafungue mioyo yao. Na lakini si ati uamke siku moja useme, "Okay, tukuwe marafiki." Ah ah, you create that, it's a rapport you create, pole pole mjuane.
Francis, je, wewe kwa mtazamo wako kama kijana unaona kwamba wazazi wamekuwa wakali sana kwa watoto wao?
Sana. Juu ukienda kumwongelesha umwambie kama niko na girlfriend, ataona ni kama uko na kichaa. Sasa atashindwa how si uko nini 19 years alafu anataka kudate, lakini haelewi ni mwili inahitaji sasa hiyo nini ni stage umefika. So unapata at times anakugombanisha karibu akuchape, so anaweka restrictions: ufai kwenda na huyu, ufai kutoka hapa, ufai kufika huku saa hizi, nisikuone pahali fulani. So unaona wanga hatuelewi. So unapata itakuja kumwambia nimepata girlfriend, so nikienda na huko nafanya mambo nini kisirisiri na hatajua juu sasa nikikuja kwake hataki kusikia, unaona.
Na labda ni mambo gani ambayo unafikiri ama unataka wazazi kubadilisha ili watoto wao pia waweze kuwa waendea wakiwa na shida ama hata wakiwa katika raha zao pia anaweza kumwombea mzazi hivi na hivi ndo tulikuwa na kwa kina nani kafanyika na mambo kadhalika.
Wasiwe wakali kwanza, take time kusikiza mtoto wako. La pili ni ujaribu kuelewa mtoto wako. Juu at times unapata uko na talanta na mzazi hataki kusikia ati for example ya kuact, so atashindwa una act nini, si usome kwanza. Unaona, unapata at times unaenda kuact alafu anakwambia hapana, hiyo ni ujinga unafanya, juu unafaa usome kwanza. Alafu ya kupeleka mtoto shule, akienda anguke mtihani, usimwone kama nini alienda kucheza shule. Juu at times wanga nini tunaanguka ya mtihani, unapata refer, unapata nini, so mzazi anasema nini ulienda kuwaste pesa zangu shule. So uwe unamwelewa mtoto wako vizuri.
Na labda pia nitasema wazazi wamezamia biashara na hususan wanafikiria kwamba pesa ndio malezi, na wakati mwingi hawawajibiki katika majukumu yao kama wazazi. Maoni yako?
Kweli kabisa. Wajua siku hizi iwe baba iwe mama, kila wakati naenda kutafuta ploti, naenda kutafuta investment ya watoto. Mama, niko wapi? Niko kanisani, naenda kuombea mtoto wangu. So in a nutshell, huyu mtoto analelewa na nani? Na house manager hapo. Analelewa na nani? Na marafiki zake hapo. Analelewa na nani? Na social media na internet. Kwa hakika hii social media na internet, they're the biggest competitor ya vile wazazi ambapo wanalea watoto wao.
Naam.
Na sisi kama wazazi huwa tunasahau kwamba zile gadgets tunawanunulia, iwe ni simu, iwe ni iPad, iwe ni nini, hapo mahali kama hatuchukui role zetu kuwafunza watoto, wanafunzwa na hivyo vitu hapo.
Kwa mfano nikueleze kwamba kulikuwa na research inaonyesha kwamba katika Kenya peke yake kuna over 800,000 sites za pornographic sites.
Naam.
Sisi kama wazazi tunafikiri mtoto yuko sawa, lakini hiyo gadget ambayo umemnunulia unafikiri, "Oh, baby, baby, chukua simu hii," na we mwenyewe hauko hapo kama mzazi, unaenda kutafuta hizo biashara, unaenda kutafuta Mungu kanisani, na yeye tumemwacha mtoto wako. Ukija nyumbani, huyo mtoto asha visit hizo site mara ngapi? Yet kile unamwambia asifanye, asha learn kutoka hizo gadgets already. Kwa hivyo sisi kama wazazi, the most important thing ni kwamba spend time na watoto wako. Hii mali ambayo tunashinda tukisema tunamtafutia, how do you know atafika wakati huo aweze ku take care of that? Na ndiposa unaona kwamba kuna watoto wengi hata wanafikiria kwamba mzazi wangu afe nichukue hiyo mali yake, kwa maana all the parents seem interested in hiyo mali, kwa maana naona anategemea mali yake vile jinsi ile, he doesn't care about me.
Naam.
Yani hata mzazi nikiwa nyumbani, mi niko kwa simu kila saa, biashara imeingia wapi, mambo yameenda wapi, mtoto yuko hapa ananiambia, "Daddy, mami, I want this." They want my presence, but I am not present with them. Kwa hivyo hii we need to balance kama wazazi.
You're not.
Hata kama ni kutafuta, tafuta. Hata kama ni kwenda kazini, nenda kazini. Na kingine cha muhimu ni kwamba learn kucommunicate na mtoto, umwelezee, "This is where I am, this is why I'm doing this." Tunataka watoto watuelewe, lakini sisi je, tunawaelewa? Kwa hivyo it's a two-way traffic. Tunataka tuelezane, mwe na hiyo communication. Mimi nafanya hivi sababu ya hii, wewe unafanya hivi sababu ya hii. Na tukishaelewana hivyo, utaona hata mtoto mwenyewe anaweza kuja chini kidogo, anaelewa, "Oh, this is why, this is why." Basically, balance your life.
Na hii kitu kuhusu mambo na influence, labda ukiliongelea kwa dakika nusu hivi.
Yeah.
Tungependa kujua vile mara nyingi inaathiri mienendo na tabia. Ni vipi wewe kama mzazi unaweza kuweza kuizuia kumwathiri mwanao, kwa sababu atatoka huko nje apatane na wengine, pia pressure vile ulivyosema.
Peer pressure, vile nimesema, ni a very strong challenge kwa hii rika, kwa maana it's a part and parcel of life. Si ati huwezi mweka mtoto kwa nyumba peke yake, lazima aende shule, akienda shopping, akienda hapo neighborhood, lazima apatane na watoto wengine, na ukishinda unamzuia, anajiuliza, kwani nini ambacho ni wrong na mimi ambacho mzazi wangu hataki nishinde na communicate na hao wengine?
Na wenzangu.
Peer pressure nayo, how can we counter hiyo aspect ya peer pressure? The best way kufanya hivyo ni kukuwa na huo kuwasiliana na mtoto wako. Unamweleza na kuelewa kama mzazi kwamba hii ni stage anayopitia, hata kaa hapo forever.
Naam.
Anapitia hii pia. Mimi mwenyewe kama mzazi nilipitia hapo, mtoto wangu anapitia hapo, na anapopitia hapo, by the way, huyo mtoto anakuneed wewe kama mzazi umfundishe, umweleze hiki ni kibaya ama hiki si kibaya. Walk with huyo mtoto wako all the way. Hata Biblia inavyosema kwamba train your child in the way they should go, and when they become of age they will not depart from that. That means akiwa nyumbani unamweleza, mnazungumza, anakuwa anakufungulia moyo, so that hata akienda huko nje akipata hiyo negative peer pressure, anakumbuka mama ama baba aliniambia hiki na kile, na anaweza kujikinga kutoka hayo, kwa maana anakumbuka those words, and parental words are very strong. Lakini ikiwa umemwachilia tu hivyo, akienda huko anaambiwa, "Mbona hauna girlfriend, mbona hunywi sigara, mbona hujaingia kwa ngono?"
Naam.
Anajiuliza, kwa kweli I am 18, I am 15, mbona nisifanye hivyo na wenzangu wanafanya?
Wanafanya.
That means hiyo there is positive peer pressure and there is negative peer pressure. Kwa hivyo huyu mtoto akienda huko nje akitengamana nao watoto ambao wanamuonyesha negative peer pressure, very easily, kwa maana ya maneno ya wazazi wake, atajitenga nao. Lakini akipatana na wengine wanamuonyesha kwamba do this, this is good, do this which is good, which is positive, atatengamana nao pia. I mean, atawasiliana nao kwa maana anaona kwamba from these people I can learn something which relates to what my parents wameniambia already. Yeah.
Mtazamaji, kauli yake mshauri wetu nasaha ndiyo inatupeleka katika mapumziko kidogo, lakini usiende mbali, imani tutakuwa tunarejea zaidi na mada hii yetu ya leo.
Ni mambo gani ambayo husababisha mabadiliko katika tabia ya vijana waliobaleghe? Ndiyo swala ama mada ambayo tunaizungumzia siku ya leo hapa kwenye Taarifa Kuu. Naitwa Fiona Kenga. Tuendelee mtazamaji na swala hili la malezi ya vijana waliobaleghe, na tukianza na wewe Francis, ningependa kuuliza swali. Ni baadhi ya, labda tuseme ni vipi uhusiano wako kama kijana aliyebalehe, teenager, na mzazi wako unaweza kuwa wa imara zaidi? Ni mambo gani ambayo anaweza fanya ili kuona kwamba uhusiano wenu unanawiri ama unakuwa bora zaidi?
Ni ya kwanza anielewe, ama nilivyosema hapo awali, anielewe na aelewe hii ni stage nini ambayo niko na kuna vitu ambazo hubadilika nini mtu akiingia kwa hii stage. So akinielewa, amini nimwelewe, so itakuwa vizuri, tutaandamana kila. Lakini unapata na mzazi anakupiga juu labda alisikia mlikuwa na mtu fulani na hatakangi muwe na huyo mtu fulani, so unaona na akikupiga, so unamwogopa, so hautaenda kwake kwa kupata mashauri ama mawaidha, so wewe unamavoid kabisa as much as possible. So akikuelewa na akuelewe sasa nini enye uko, mtapelekana vizuri sana.
Na pia bado nikisalia kwako, ningependa kujua, tumeona kwamba kuna idadi ya vijana ambao hutoroka, wale vijana wa kurandaranda barabarani mnawaita chokora. Lakini ni sababu gani ambazo zinachangia? Ukiwaangalia wengi ni wale wako katika umri wa miaka 12 kwenda hadi umri wa miaka 19, na wengi wao hutoroka nyumbani. Labda kama kijana na labda ukiongelelea wale ambao wamebalehe wako katika ile age group kama yako, ni mambo gani ambayo huchangia zaidi kwa watoto kufika ule wakati ambapo wanasema sasa mimi mzazi wacha akae, mimi wacha niende nikakae huko kwenye streets?
Ya kwanza unapata kuna mtu alichukua kama 30 bob ya mzazi juu anacheza karata na vijana wengine juu ya peer pressure, unaambiwa ukuje na pesa tucheze karata. So, unapata aliiba 30 bob. So mzazi nini anakuja anamwambia usipolete hiyo nini 30 bob nini naweza kuua, unaona, nitakuchapa, yani hautakula, utafanya nini. So unapata mtoto before nini achapwe anatoroka kwao, anaenda sasa anasema huko kuna amani. Apili kuna abusive nini the families, the parent are abusive. Unapata kuna mzazi wangu anakunywa pombe, anakuja anachapa jioni nyinyi wote. Unapata kuna nini hakuna food na mzazi wako nini hawapei amani, ni kuchapa, kuwatusi, kufanya nini. So anaona ili nini itoke huku iende Nairobi ama wapi ni itafute amani. Juu home hakukaliki, hakuna amani. So maana unapata kuna chokorazi wengi juu kwao walichapwa, kwao waliambiwa nini utoke huku uende juu umefanya nini, ama unaona umerejectiwa na wazazi ama hata familia. Juu wanataka usome na unataka kuact, so unaambiwa uchague either uact nini ama usome, uchague nini kucheza mpira ama usome. So unapata nini huyo mtoto alitoka kwao juu anachapwa na hawamwelewi, unaona. So anaenda kutafuta amani ama kuna mtu anaweza nini lilia huko, unaona. Ndio maana wanatoka kwao sana.
Labda Pascali unaweza tuelezea pia ni nini huchangia katika tabia na pia mienendo, mawazo kubadilika katika vijana waliobaleghe?
Kitu kimoja ni kwamba ukiangalia family dynamics pale huo mtoto amelelewa, pana mambo mengi ambayo anayaona wewe mwenyewe katika hiyo nyumba yanatendeka.
Naam.
Tuseme kama vile Francis alivyosema, hiyo rejection ambayo iko kwa nyumba, hayo maneno ambayo watoto wanatupiwa, wewe ni mjinga kama mama yako, you will never make it in life, you're nini, you're nini. Kama sisi kama wazazi huwa tunawatupia hayo maneno na tunaambiwa kwamba mtoto, I mean, not only mtoto, binadamu, kile ambacho unashinda ukimwambia Inakuwa ni kama sponge, ina soak kila kitu namwambia.
Inashika.
So anaanza kuamini kwamba kile ambacho mzazi wangu ameniambia, that must be true, kwa maana ni mzazi wangu. Kwa hivyo kama ananiambia kila siku, "We ni mjinga, you'll never make it in life, you're who, you're who," I believe that. Na ndo mambo yakiwa magumu nyumbani, kwa maana nashinda nikitukanwa, pengine hata tunalala bila njaa, na si ati hakuna pesa, pengine ni sababu ya hizo dynamics kwamba wazazi wanaonelea heri tukanwe, heri tukafanye nini, lakini nyumbani watoto hawashughuliki na watoto. Kwa hivyo huyo mtoto anaona hakuna need ya kukaa hapa, heri niende huko nje nikapate watu ambao tutaweza kuwasiliana, tutaweza kama ni pengine huko kama tuseme ni hao machokora, tutakuwa na the same thing, there's unity, tunaweza kukua pamoja tukiwa na hizo shida zetu.
Naam.
Sijui kama nimeeleza vizuri.
Hilo umelijibu vizuri sana. Na labda kwa mtazamo wako, najua kwamba huwezi jua familia zote, lakini katika ile familia ambayo umekulia, as a teenager umepata ile support kutoka kwa wazazi wako na kwa watu ambao wako around you. Kwa mtazamo wako unajisikiaje kama wamekuwa very supportive na pia wazazi wako wanakusikiza unapotaka kitu ama unaposema unataka vitu vifanywe kihivi, labda kuna vile wanakusikiza ama hawakusikizi?
Kwangu wanga ananisupport sana juu na kuanga na act na wanaheshimu hiyo, so wanga wananipea ile nahitaji.
Naam.
Kwangu they are very supportive na wananielewanga vizuri sana. Tuna relate nini, the bond iko strong juu tuna relate vizuri.
Aha. Na labda kwa mtazamo wako pia kama mshauri nasaha, ningependa pia kujua ni vipi ambavyo unapata vijana wengi hujitenga wakati wanapokuwa katika huu umri ambapo wanakuanga wanabaleghe, na mambo ambayo yanawafanya kukua hivyo ama kubehave hivyo hususan huwa ni nini?
Sana sana nitarudi back kusema kwamba ni huo uhusiano wao na wazazi wao, pale ambapo wanaona ni kama hawasikizani, wazazi hawakuelewi. Kama mfano vile tulisema kwamba kama kijana unahisi kwamba uko na gifting ama talent fulani, lakini mzazi wako anakwambia wachana na hayo, fuatilia masomo ama fanya hiki na kile na kile. Mtoto mwenyewe anajua yuko na that calling, na the best thing kama mzazi unaweza kufanya ni kumsaidia, kumsupport, kunurture hiyo gift ambayo unaona mtoto yuko nayo. Lakini kama pengine unaonelea kwamba that's not the right thing mtoto anafanya, kaa na huyo mtoto umwelezee kwamba mwelezee the positives and the negatives of kile ambacho anachokitaka.
Naam. Naam.
Kwa maana pengine ukimlazimisha kufanya kitu ambacho ama jambo ambalo hataki kulifanya, kwenda direction ambayo anasikia ye mwenyewe hiyo si direction ambayo they're supposed to move, huyo mtoto atakuwa rebellious. Huyo mtoto atakuwa anafanya vitu kukufurahisha tu wewe, lakini deep in their hearts that's not for them. Tumesikia visa vingi ambavyo kama wazazi unasema, "Mimi ni daktari, mamako ni daktari, lazima ufanye udaktari ukienda wapi? Chuo kikuu."
Naam.
Kwa hivyo ndio nikufurahishe kama mzazi, naenda nafanya hivyo, lakini kishamaliza nakwambia hiyo ilikuwa degree yako, chukua hiyo.
Nitafanya hivyo.
Mi narudi back chuo kikuu, naenda kufanya nini? Law, naenda kufanya kile ambacho, ama naenda kufanya music, naenda kufanya drama, kwa maana that's what my heart feels. Na hapo ndipo mahali wazazi ambapo tunaangukia sana. Pengine hapo awali tulivyokuwa tumelelewa sisi hatungefanya jambo kama hilo, lakini watoto wengi wa siku hizi wanafanya hivyo, na we have to move as parents with the times we are living in. Hatuwezi sema tuko 21st century na yet tunataka kuishi bado kama 19th century vile ambapo tulilelewa. Vitu vimebadilika. Si lazima uende ukawe daktari kwa maana watoto wa rafiki zangu ni madaktari. Akiwa anataka kufanya sanaa, aende akafanye, kwa maana hicho ndio kinamfurahisha roho yake. Na kwa maana una realize kama binadamu, when you're doing chochote kile ambacho kinafurahisha roho yako and it's a positive thing, una excel in that thing. Lakini ukiwa unafanya kitu ambacho unafikiria nafanya hiki kwa maana mama ama baba aliniambia hivyo, unafanya tu kwa ulegevu na you really don't care and you don't give it your very best. So back to wazazi, Understanding.
Yeah. Francis, ningependa wewe ni mwigizaji. Kando na kuwa unafanya statistics katika chuo kikuu, wewe ni mwigizaji. Bado wewe ni kijana wa umri mdogo. Na labda unaweza pia kutuelezea hii kuingia katika sanaa ya uigizaji ni jambo ambalo walezi wako ama wazazi wako walikupatia ile support, ama kuna vile walisema sasa wewe umeenda kufanya statistics halafu tena unataka kuingia katika uigizaji? Ilikuwaje mwanzo, mara ya kwanza ulipoambia kwamba umeingia katika uigizaji?
Nilipoanza, in fact sikuambia juu wangeoppose, juu wangekataa niigize.
Na ni kwa nini ulisema wangeoppose?
Juu nawajua, anasemanga uconcentrate na masomo kwanza.
Naam.
So mimi nilianza, hata alikuwa nini anafikishiwa ujumbe na watu, hey, kijana wako tunamwona wapi na wapi akiigiza. So alipojua hivyo aliniita na kuniambia nini isiigize tena, ni concentrate na masomo. So unajaribu kumwambia dad, sasa hii ni talent na maybe itakuja kunini kulipa in future.
Naam.
Lakini hataki kusikia. So ilibidi mimi sasa, mimi juu niliona, I knew nini enye nilikuwa nafanya ni kitu mzuri. So mimi iliendelea bado na imefika to a point imepeak kiasi au napata tu pesa. So mzazi akisikia unapata tu pesa, anakuja, "Ah, ni sawa, endelea, uact, mimi sina shida."
Anasema ni sawa.
Wanasikia inalipa. Lakini hapo mbeleni alikuwa mkali sana hata
Usijaribu.
Usijaribu, si kwangu. Kama ni kuigiza utafute kwako.
Labda Pascal unaweza tuambia ni maneno gani ambayo wazazi hawapaswi kutumia hususan kwa vijana waliobaleghe? Unajua it's a very delicate age ambapo kuna maneno ambayo unawaambia na kama vile ulivyosema yana stick, yanabaki katika maisha yao, akifikiria babangu, mamangu aliniambia kitu kama hichi. Labda kwa ufupi unaweza tuelezea maneno gani ambayo mzazi hapaswi kutumia na ni maneno ambayo hususan wazazi wengi wa hapa nchini wanapenda kutumia na yale ambayo wanapaswa kutumia hususan kwa vijana ambao unajua huyu nikimwelekeza hii njia ataanza kukua rebellious.
Wajua hii stage ambao wanapitia, they are very sensitive na wana hurt very easily, kwa maana these are people ambao wanajaribu kupata identity yao.
Naam.
Kwa hivyo jambo moja tu, kitu kidogo tu kibaya ambapo unamwambia, self esteem yao inakuwa crushed kabisa. Maneno kama "You're good for nothing, you'll never make it in life, utakuwa chokora," ama jambo lolote ambalo ni negative la kumshusha roho, hilo jambo huwa linakuwa stuck kwa moyo wao kabisa, na hayo maneno huwa yanaendelea nao. Unapata kwamba hata akishakuwa pengine amemaliza shule, akakuwa manager, akakuwa hata a very big person in society, lakini yale maneno mamake ama babake alimwambia alipokuwa mdogo, "You'll never make it in life," hayo bado huwa yanamhaunt kila saa. Kwa hivyo hata akienda pengine kufanya interview ama kitu ambacho akiendi vizuri na asipofaulu, hayo maneno yanamrudia, mama alisema, baba alisema. Kwa hivyo kama wazazi, neno la Mungu linatuambia kwamba this power of life and death in our tongues. Kibaya ambacho unamwambia mtoto wako kinakuja to pass, kizuri ambacho unamwambia it comes to pass. Na ukitaka self esteem ya huyo mtoto iendelee na kukua, endelea na kumpraise hata kama amekosea mahali, mkosoe kwa love, usiwe ukamkujia juu, "You're good for nothing." Wazazi tuweze kujua kwamba this is a vessel, a very sensitive vessel. Mbebe kama yai, na ukimbeba hivyo, akisha kuwa ye mwenyewe atarudi kukuambia ni asante. Na wajua nini, hata ye mwenyewe akiona vile unamsaidia kukua, they will treat their children in the same same way.
The same way.
Yes.
Na labda Francis pia unaweza tuambia ni jambo gani ambalo umeshawahi kufanya ambalo hata wa leo wewe katika umri ambapo ulio umri wa vijana ambaye amebalehe, jambo ambalo halikukufurahisha lakini ulilifanya na baadaye ukaanza kuwa na majuto baadaye?
Ni kuwa na girlfriend.
Francis leo wanichekesha. Kuwa na girlfriend.
Yeah, kuwa na girlfriend. Ilikuwa 18 years by then. Sasa juu umepewa pressure na kila mtu kwa nini, kwa class. Ai, Wewe kama uko normal. So mimi I had to kutafuta
Ka girlfriend.
Ka girlfriend. Lakini haikuend up vizuri. Juu sasa unaona kitu ama unafosiwa na huku unataka nini.
Hutaki girlfriend.
It happened at that age. So tuli break up.
Mka break up.
So niko single again.
Sasa nani ali break up na mwingine, wewe ama yeye?
Ni mimi. Juu nilifeel siko comfortable. Like I was too young. Sasa juu anataka attention. Na unasikia mimi naigiza na nasoma bado.
Bado unasoma.
So ukiwa online anadhani unamblue tick.
Unamblue tick, haumpatii attention.
Lakini uko kwa shughuli za nini, Ampatie attention. Alafu alikuwa anataka pesa. Pia mimi napewa na mzazi, so unaona. So nikamwambia Inakuwa ngumu.
Inakuwa ngumu.
So tuli break up hivyo.
Muli break up. Unasikia hayo, Pascalia?
Nimeyasikia.
Ehe, maoni yako ni yapi? Labda pia nikiuliza swali, ni kwa umri gani ambapo kijana anaweza kuwa na girlfriend?
Nianze na hilo la mwisho. Ni umri gani? Unajua that's hawezi kasema umri huu ama umri ule. Lakini cha muhimu ni kwamba girlfriend kwanza umweleze ni girlfriend, it's a lover, it's a sexual partner or what is it? Kwa maana unfortunately sisi kama wazazi tukisikia girlfriend ama boyfriend, we go back to sexual activities.
Ni ukweli.
We do not imagine kwamba inaweza kuwa ni rafiki, kwamba utasikia mtu anakwambia girlfriend, si ni msichana, kwa hivyo ni girlfriend ama boyfriend.
Friend, eh.
Kwa hivyo ukiniuliza kwamba ni umri upi, nafikiri cha muhimu ni kwamba huyu ambaye nikitaka kuwa na boyfriend ama girlfriend, how emotionally mature am I? How intellectually mature am I? Do I understand tofauti ya girlfriend ni rafiki ama ni relationship ile ina involve emotions zangu? And that level emotions ziko very shaky.
No.
Akifanya hivi, akiniitisha pesa kama hapa na nikikataa naachana naye, kwa maana emotions zangu hazijajua kwamba friendship si kitu kama hicho. Na bado narudi kwetu sisi wazazi.
Naam.
Mambo kama haya panafika mahali kwamba you need to have a one on one na watoto. What is it about boyfriend and girlfriend? Haya unaweza mzungumzia pengine akiwa 10. Siku hizi inaanza as early as that. See, that's a teenager. Mweleze what is a girlfriend, boyfriend ni nini? What are the gray areas? What should you, what shouldn't you do? Aweze kuelewa. Kwa maana akitoka hapo akiwa na that understanding, akienda huko nje anajua huyu ni boyfriend yangu, lakini boyfriend means ni rafiki tu. I can call on to him at any time. But later on, hizi feelings zikianza kuwa, because you're biologically growing and all that, I can be able to identify huyu ni rafiki wa rafiki ama ni rafiki ambaye nataka kupeleka to the next level. Yeah.
Na labda Francis, hii story ya kuwa watoto wanapelekwa katika boarding school, shule za bweni za kulala, wakiwa na umri mdogo, unaona kwamba inachangia katika kubadili tabia za mtoto, especially anapokuwa katika in his teenagehood?
Huwanga inachangia sana juu huko hakuna wazazi.
Naam.
So mnasomeshwa na walimu alafu anaenda vyao. So mnabaki na watu wa the same nini, the same age. So unapata ile mambo nini mnaongea ama the challenges enye unapitia unaambia tu hawa juu hakuna mzazi wa kuambia. So inachangia sana juu mko tu the same age na shida zenu ni moja, nini zinafanana. So ukimwambia I experience this, atakwambia nili experience this na niliepuka hivi. Labda inakuwa alifanya a negative thing kuiepuka, so inakubidi hata ujaribu uone ama utaiepuka juu hauna mzazi wa kuambia hiyo nini the challenges.
So kwa mtazamo wako, so ni sawa kupeleka mtoto bweni ya kulala katika shule za bweni za kulala wakiwa bado na umri mdogo ama si sawa?
Wangu si sawa, nini, lakini kwa chuo, si chuo kikuu, kwa high school unaweza mpeleka, si ati akiwa primary school ndo unampeleka, ni myoung kabisa hapo sasa. So akifikisha kama umri wa high school unaweza mpeleka hiyo time, lakini si akiwa mdogo.
Swali hilo pia bado nitakuuliza wewe kama mshauri nasaha, wewe kama mzazi, je, ni sawa kupeleka mtoto ambaye ako karibu Katika ama kuingia katika umri wa kubalehe katika bweni za shule za kulala?
Okay. Sitasema ndio wala la, kwa maana kuna sababu nyingi ambazo wazazi wanawapeleka watoto wao shule za mabweni.
Naam.
Pengine kuna yule mzazi ambaye ni mzazi single parent na akona kazi na hana hawezi kuwa na mtoto wake throughout. It's either awache kazi ama ampeleke mtoto shule. For that reason inabidi, na pengine hana relatives ambao anaweza kaa na mtoto. Kuna many reasons ambazo wazazi wengi huwa wanapeleka watoto boarding, lakini na kuna wale ambao wanawapeleka for selfish reasons, waende ndio sisi tuendelee na maisha yetu, ni kama mtoto anatusumbua. Kwa hivyo you can't have one clear cut answer kwamba it's good or it's not good. Lakini kwa maoni yangu ni kwamba kama unaweza, if it's possible, do your best. Usimpeleke huyo mtoto kwa shule la mabweni akiwa primary.
Bweni.
Kisa na sababu ni kwamba we mwenyewe kama mzazi umepewa jukumu la kubring up huyu mtoto na through you utaweza kuinstill moral, social, family and even family values kama mzazi, na huyo mzazi, mtoto atakuwa akiweza kujua kwamba mzazi wangu alifanya na akafanya, alinieleza na akanieleza. You are able kumwonyesha mapenzi kama mtoto, kwa maana hayo mapenzi ndio lugha huyo mtoto anataka kusikia at that particular time. Lakini ukimpeleka tu for the sake of kumpeleka, huyu mtoto akienda huko nje, thoughts zake ni kwamba mzazi alinilete shule ya kulala kwa maana hanipendi, hataki kuwa karibu na mimi, na hapo rebellion inaanza, kwa maana spirit ya rejection, rebellion inamuingia, anakuwa ni kama "Ah, I really don't care." Kwa hivyo hata the peer pressure ambayo anapata hapo, it's for that purpose. Anafanya kile fulani na fulani anafanya kwa maana nataka kumwonyesha mzazi wangu, if he or she doesn't love me, niko na watu wanaonipenda na nitafuata yale ambayo wanaofanya, kwa maana they care more for me than you, my parents.
Na ni kwa nini watoto wanapotoka, especially sasa hivi watoto wako likizo, nyinyi wote mko likizo, ni kwa nini wengi wenu wanapokwenda katika hizo shule ama katika mabweni hata za vyuo vikuu wanarudi wakiwa na tabia mbaya?
Ni kwa sababu mko wengi huko na kila mtu ako na tabia zake. Kuna wale watukutu yani. So unapata at times nini, mnakaa na wao, una adapt to their behaviors. So na haujazoea kuambiwa kitu na mzazi huko ati usiende wapi, usifanye hivi. So ukienda nyumbani unapata anakurestrict na hujazoea hiyo, so unakuwa rebellious sana na husikizi mzazi juu umezoea kuwa na watu wa your age na mna argue pamoja, mnafanya nini mambo pamoja na hakuna restrictions huko.
Na inakuwaje tukimalizia, mzazi anaweza kuwa na msawazo, ile balance ya kuwa mzazi kwa huyu kijana ambaye amebalehe na mzazi mkali ambaye anampatia mawaidha na mafunzo makali huyu kijana aliyebalehe, na pia vile vile awe rafiki. Hiyo balance ni vipi mzazi anaweza kuwa nayo?
Okay. Tarudi bado yale maneno nilisema hapo awali. Usije ukamhijack mtoto akiwa ameshabalee ukamwambia nataka tuwe marafiki, nataka hiki na kile na kile. Unaanza right from the bottom, akiwa less than a year. Anza kumwonyesha huyu mtoto unampenda, anza kuwalk na huyu mtoto hii journey yake, kwa maana unless unamsupport kutembea katika hii safari anayotembea, akianza kubalehe hata kuwa na mzazi wa kumpindukia na kumwambia mam alikuwa akiniambia hivi, I can run to her, naweza fungua moyo wangu nimwambie, na I will not feel condemned, I will not feel scared, I will not feel embarrassed or ashamed of what I'm doing. Hata nikimwambia maneno ya boyfriend na girlfriend, kwa maana tumeshakuwa na huo uhusiano kutoka the word go, naweza mwambia chochote na yeye pia anaweza niambia chochote. Kwa hivyo kama wazazi ni kwamba tuanze mahali hapo mbeleni. Pengine pana mzazi anaweza kuwa akijiuliza kwamba I've not had a relationship na mtoto wangu, lakini sasa ndio nataka kuanza na yeye. The same thing, usimsukume, usimhijack, anza polepole pole, lakini anza mahali. Pia wewe ukitaka kufunulia moyo wake, pia wewe mfunulie moyo wako, because two cannot walk together unless wanasikizana. Na kama wanasikizana, mtoto umweleze pale umetoka, this is where I've come from, the way I react is possibly because of this, lakini nataka unielewe.
All that, just help that kid understand. And more so in this day and age, the way I feel is hawa watoto, the things they are going through, sisi kama wazazi, we've never gone through what they're going through. Vitu za social media, COVID yenyewe, peer pressure. Sisi wazazi hatukupitia yale wanaopitia. Kwa hivyo ni muhimu kwetu sisi kuwaelewa.
Naam.
The time that they are going through is a time like no other. Na unless tunakuwa nao kuwa support, kuwa encourage, kutembea nao, hawa watoto, they are lonely and all they need is our attention, our validation and our approval. That's all they need.
Maneno yako kwa vijana ambao wanakutazama, especially the teenagers back at home, wakati huu ambapo wamefunga shule, katika dakika moja ni yapi?
Wajaribu kuwa na uhusiano mema na wazazi juu wako na wao saa hizi, wajaribu kuwa na a good the relationship na wao nini iwe mzuri, juu wakishaenda shule hawatakuwa na nini na wazazi hapo. So ajaribu ati wazazi waelewe hata nini wazazi, juu kuna venye nini enye kama the mzazi anataka, so umwelewe na muwe na uhusiano mtu mzuri na mzazi.
Mtazamaji, wanasema samaki mkunje angali mbichi, ndiyo mada ambayo leo tulikuwa tunaiongelea, na pia tulikuwa tunaongelea kuhusu malezi ya watoto waliobaleghe, hususan wakati huu ambapo ni wakati wa likizo na wengi wako na wana wao majumbani. Hivyo basi, mzazi msikize mwanao na mwana pia kuwa mwana msikizi. Naitwa Fiona Kenga, sina budi ila kuambia kwa heri kwa sasa, ubarikiwe.